Ndugu zangu Waislamu, inasikitisha kuona watu wako ndani ya mwezi wa Rajab na bado baadhi yetu sisi Waislamu hatuna maelewano mazuri wenyewe kwa wenyewe. Hatuna maelewano mazuri sisi na familia zetu. Kuna watu hawasemi, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mbalimbali, hawasemi, wapo ndani ya mwezi wa Rajab. Kuna mtu yeye na jirani yake hawaongei. Wallahi, laiti watu wangejua athari mbaya zinazotokana na kutokuwa na maelewano katika jamii, wasingeingia katika mtafaruku, wasingeingia katika mzozo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja watu wa aina tatu ambao wenyewe wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wakiswali swala zao Mwenyezi Mungu hapokei. Watu wa aina ngapi? Aina tatu. Thalathun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra. Watu wa aina tatu, swala kwa maana ya hizi swala wanazoswali, swala kwa maana ya maombi yao, wanaomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi sina kazi. Allah subhanahu wa ta'ala, mimi mwanangu shuleni haelewi. Haya maombi na swala Mwenyezi Mungu hakubali. Wa kwanza tumemtaja sana, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, ni mtu anayewaongoza watu hali ya kuwa wale anaowaongoza hawamtaki, wanamchukia. Watu hawakutaki, wewe unang'ang'ania. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala swala yako na maombi yako hakubali. Ikiwa yale yanayowafanya wakuchukie wewe, yale yanayowafanya wakuchukie wewe ni ya kweli na yanakiuka utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Ikiwa wanakuchukia kwa sababu ya hasadi zao, kwa sababu ya roho mbaya tu, maana kuna mtu yani yeye furaha yake ni kumuona mwenzake hapati, ni kumuona mwenzake hawi kiongozi, yeye ndio anafanya nini? Ana furaha. Ikiwa ni hasadi, Mwenyezi Mungu swala yako na maombi yako Mwenyezi Mungu anayakubali. Lakini ikiwa ni kweli mbadhilifu, mzinifu, una maneno machafu, watu hawakupendi kwa tabia zako hizo, Mwenyezi Mungu hapokei swala yako wala hapokei maombi yako. Haya maelekezo ya Mtume Muhammad. Bali hata kama watu hawakupendi kwa sababu tu ya hasadi zao na nongwa zao na chuki zao, Uislamu unasema vizuri zaidi ondoka, vizuri zaidi fanya nini? Ndipo siku moja Saad ibn Abi Waqqas, Saad ibn Abi Waqqas yeye alikuwa ni mujaba da'wa, alikuwa ni sahaba ambaye akimwambia ya Rabbi, naomba kitu fulani, Mwenyezi Mungu anampa. Na Saad ibn Abi Waqqas ni ahadul asharati almubashirin bil janna, ni katika watu 10 ambao wamebashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Umar ibn al-Khattab akawa amempa Saad ibn Abi Waqqas ugavana, lakini watu katika ugavana ule walikuwa hawampendi Saad ibn Abi Waqqas. Katika ugavana wake wakampelekea Umar ibn al-Khattab shutma za Saad ibn Abi Waqqas, wakaenda kumwambia bwana Umar, Saad ibn Abi Waqqas hata kuswalisha hajui bwana, sio mwaminifu, akigawa ngawira hagawi kwa uadilifu, hatufai. Umar akapeleka wapelelezi wake kuja kuangalia tuhuma zinazoletwa kuhusiana na Saad ibn Abi Waqqas ni za kweli au maneno ya watu. Kufuatilia, Umar akajua kwamba hizo ni tuhuma ambazo anamuongezea au anamshutumu tu bila kuwa na ukweli wowote Saad ibn Abi Waqqas. Lakini Umar akamwita Saad ibn Abi Waqqas akamwambia, Saad, sikiliza, wewe ndugu yangu, nimekupeleka pale waongoze watu, wale ambao unaowaongoza hawakutaki, wale ambao unaowaongoza hawakutaki. Saad, sikiliza, kaa pembeni. Sio kwamba nina mashaka, wewe umebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wale hawakutaki, kaa pembeni. Saad ibn Abi Waqqas akatolewa katika ugavana akakaa pembeni. Mwingine akazidisha maneno ya chumvi kwa Umar, Saad akasikia. Saad akanyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Rab, Ikiwa huyu mtu ananishtumu mimi sijui kuswalisha, mimi sio mwadilifu, anazungumza maneno haya kwa sababu ya chuki zake tu kwangu, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba mfanyie mambo matatu. Jambo la kwanza, atil umra, mpe umri mrefu. Jambo la pili, adim fakra, jalia awe maskini wa kutupa. Na jambo la tatu, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mfitinishe na wanawake, mfitini na wanawake. Dua tatu. Wasomi wamefuatilia historia ya yule mwamba aliombewa dua na Saad ibn Abi Waqqas. Alikufa na miaka mingi mpaka zile mboni zikawa zinafunika macho. Na katika riwaya nyingine Saad anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa a'mi basara, na mpofue macho yake. Na kweli macho yake yakapofuka. Kwamba unaambia mimi sijui kuswalisha, unaambia mimi sio mwadilifu. Mwenyezi Mungu akamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni huyu. Mtu wa pili, mraatun batat wa zawjuha anha sakhit, ni mwanamke ambaye atalala hali ya kuwa mume wake kamkasirikia. Hawa kina mama wa sasa ambao wanawanyanyasa wanaume kijinsia, mume wake anamhitaji kitandani, anakataa kumpa haki yake ya kitandani, au kamjibu mumewe jibu baya. Maana kuna wanawake wengine vivuruge, linalomtoka yeye, linalomjia mdomoni ndio hilo hilo anamjibu mume wake. Akalala yule mwanamke hali ya kuwa mume wake kamkasirikia, huyu swala yake, huyu maombi yake Mwenyezi Mungu hapokei. Na mtu wa tatu, warajulani mutashahinani, na watu wawili ambao hawasemi, watu wawili ambao wapo katika mgogoro usioisha, ndugu ambao hawatazamani. Kinachowafanya wasitazamane iwe mirathi, kinachowafanya wasitazamane liwe jambo lolote lile. Basi hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala swala zao hapokei, dua zao Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Hapokei. Kwa hiyo wasia wangu ni ule wasia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Qur'an, fala tadhlimu fihinna anfusakum, isitokee mtu akaidhulumu nafsi yake ndani ya miezi mitukufu. Tukianza na mwezi huu wa Rajab, usiidhulumu nafsi yako katika mwezi huu. Usikubali udugu ukaendelea kuvunjika ndani ya mwezi huu. Usikubali ukaacha kuzungumza na jirani yako ndani ya mwezi huu, kwa sababu dhambi zake ni tofauti na dhambi ambazo utakazozipata nje ya miezi mitukufu kama hii. Dhambi zinakuwa kubwa kutokana na mambo matatu: kutokana na wakati, kutokana na sehemu, kutokana na personality yako, wewe nani. Dhambi. Halikadhalika thawabu zinakuwa nyingi kutokana na nini? Kutokana na sehemu, kutokana na wakati, kutokana na personality, wewe nani. Dhambi utakazozipata ukifanya kosa ndani ya Ramadhani, dhambi zake ni kubwa mno. Ukifanya kosa ndani ya mwezi wa Rajab, dhambi zake ni kubwa mno. Halikadhalika kinyume chake, ukifanya jambo la kheri, thawabu zake zinakuwa maradufu. Hiyo ni kutokana na sharafu zamani, ubora wa ule wakati unakuza mambo, dogo linakuwa kubwa na kubwa kwa maana ya zuri linakuwa kubwa zaidi. Lakini sharafu makan, sehemu, atakayeswali Maka tofauti na atakayeswali katika msikiti wa Mtambaa, atakayeswali katika msikiti wa Madina tofauti na atakayeswali katika msikiti wa Kichangani, atakayeswali katika Al-Masjid Al-Aqsa thawabu zake zitakuwa tofauti na akiswali katika msikiti wetu wa Kisumu kwa mfano. Kwa hiyo sehemu na wakati zinakuza thawabu, sehemu na wakati zinakuza madhambi yanakuwa makubwa. Halikadhalika personality, wewe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wake wa mtume ndani ya Qur'an. Nyinyi wake wa mtume nyinyi, yoyote katika nyinyi atakayefanya jambo baya, yudhaaf laha al'adhabu dhu'ifain, Adhabu yake itakuwa ni mara mbili kuliko kosa hilo hilo akilifanya mwanamke mwingine tofauti na nyewe wake za Mtume. Nini personality yao? Wao ni wake wa Mtume. Mtu akizini anapigwa bakora 100 kama hajaoa. Lakini akioa, kutokana na personality yake, yeye ni mume wa mtu, yeye ni mke wa mtu, unapigwa mawe mpaka kufa. Mmeona? Tumeona tofauti kwamba huyu mke wa mtu akizini mawe mpaka kufa, mwanamke wa kawaida bakora 100, mwanaume wa kawaida bakora 100, mume wa mtu mawe mpaka kufa. Nini personality? Wewe nani? Kwa hiyo mambo yanakuwa makubwa kutokana na vitu vingapi? Vitatu: sehemu, wakati na personality. Wewe nani? Na ndio maana Abdullah ibn Abbas alihama katika mji wa Maka akaenda Taif. Alihama akaenda Taif. Alipouliza, wewe kwa nini unatoka katika mji wa Maka unaenda Taif? Akasema, wewe nikizungumza hata uongo katika mji wa Maka kosa lake ni kubwa. Mimi bora niende Taif, ikitokea nimeteleza basi telezo langu adhabu yake sio kubwa tofauti na nikiteleza katika mji wa Mtume Muhammad. So kahama mji. Kwa hiyo tuchukue tahadhari katika miezi hii, hasa mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Watu wajinga walikuwa wakiwaadhimisha. Haya si werevu ambao tumejiliwa na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wa kupitwa na fadhila za mwezi huu. Ndugu zangu, wasia wangu kwenu, tufunge sana ndani ya mwezi wa Rajab, tutoe sana sadaka ndani ya mwezi wa Rajab, lakini vile vile tufanye nini? Tuunge udugu, tutembeleane, tusaidiane, yale mafundo yaliyojaa katika vifua vyetu tuyaondoe. Kuna mtu nafikia hatua anasema mimi fulani kwa namna alivyonikosea yule, wallahi akiingia peponi mimi natoka, akiingia peponi mimi natoka. Haya maneno ya kifudhuli kabisa, kwamba akiingia peponi wewe unatoka. Nongwa gani ya kijinga hiyo? Nongwa gani? Nongwa gani isiyoisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfanyie wema yule aliyekufanyia nini? Kosa au ameteleza, mfanyie wema. Sasa wewe unaweka nongwa, bwana yaishi, na kumwelekeze kwamba bwana hilo ulilofanya ni kosa. Hajaelekeza hivyo Mtume Muhammad, sio kuweka fundo na kutia azma, mimi yule, wallahi mimi yule, haifai hilo. Kwa wazee ambao wamewatilia neno lisilofaa watoto wao, Mungu atakuonyesha. Tutoe zile. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyu'in waladahu ala birri, mtu ambaye anamwamini kweli Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini kweli mtume wake na siku ya mwisho, basi awe ni sehemu ya msaada kwa mwanawe, mtoto wake amfanyie wema. Wewe unamkandamiza mwanao na laana, Mwenyezi Mungu atakuonyesha hapo unamsaidia, hapo unamsaidia. Wale ambao tumewekea nongwa watoto wetu, tuondoe nongwa kwa watoto wetu. Wale ambao ndugu tumewekeana nongwa, tuondoe nongwa. Walaisa zaimu alqaumi man yahmilu alhiqda, huwezi kuwa mtu muungwana wakati unatunza nongwa. Weka Muislamu haweki bwana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala avifungue vifua vyetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kunufaika na mwezi wa Rajab. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie mambo yetu tuweze kutoa sadaka sana ndani ya mwezi wa Rajab. Kwa haya niseme, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منه ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.